Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji na wasikilizaji kwa ujumla. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nar. A'adhana Allahu minna wa iyyakum min 'adhabin nar. Wa ba'd, fa ya ayyuha al-ikhwatu al-a'izza, usikum wa iyaya bitaqwa Allah azza wa jalla wa sam' wa ta' wa in ta'amara alaykum 'abdun habashi فإنه من يعيش فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي عضوا علي بالنواجذ وبعد. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kheri nyingi alizotujalia, miongoni mwazo ni kutufanya sisi kwamba ni Waislamu. Kubwa kabisa ni kutufanya sisi ni Waislamu, na kisha akatujalia kupata ilmu hizi za mafundisho haya ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufasaha na kwa usahihi kabisa. Allah tuongoze sote tuwe ni wenye kufuata yale ambayo anayaridhia na kuyapenda, ili atukutanishe sote inshallah yaum alqiyama. Ndugu zangu katika imani, tulikuwa tukiangalia katika vipindi vyetu vilivyotangulia maratibu dini, yani misingi ya dini, ambayo kama mtungaji wetu wa kitabu alivyosema misingi hiyo ipo mitatu. Akasema maratibu dini thalath, kwa maana misingi ya dini yetu hii ya Uislamu ni mitatu. Tukasema ya kwamba msingi wa kwanza ni Uislamu na kuna nguzo zake tano. Kisha kuna msingi wa pili ni al-imanu na una nguzo zake, na kisha kuna msingi wa ihsan nao una nguzo yake. Ni nguzo moja tu, tutakuja kuiona katika vipindi vyetu vijavyo insha Allah. Tulikuwa katika msingi huu wa pili, al-iman. Kisha tukawa tumeangalia katika imani nguzo zake. Ya kwanza, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoulizwa na Jibril alayhi salam, akasema, akazitaja, alipozitaja ziko sita. Ya kwanza tukawa tumeitaja antu'mina billahi. Ya pili tukasema wa antumina wa malaikatihi wa kutubihi, yani kuamini malaika zake, nguzo ya pili. Wa kutubi, nguzo ya tatu. Wa rusuli, na mitume yake. Wal yawmil akhir, na kuiamini siku ya mwisho. Wantumina bil qadar khairihi wa sharri, na kuamini kwamba shari na khairi zote zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tukawa tumeanza kuangalia nguzo ya kwanza ya imani ambayo ni antu'mina billahi, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya kumpwekesha, kumtakasa, kumkosha, kwa sababu yani kumkosha kwa maana anachafuliwa na maneno ya makafiri, kama vile kusema Allah ana mtoto, Allah amegawanyika, ana nafsi tatu. Kwa kweli hizi ni sifa chafu zinazomchafua Allah. Kwa hiyo katika akida ya Uislamu ni kumsafisha. Kwa hiyo hata kama hutosema Allah ana mtoto au Allah amezaliwa, ambayo ni maneno ya kufuru, yanamsikitisha sana Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi Waislamu tunatakiwa kumsafisha Allah na sifa hizi. Cha kusikitisha tukasema ni kwamba kuna baadhi ya Waislamu bado na wao wamejisahau, wamekwisha ghafilika, ibilisi ameshawateka, wanamfanyia Mwenyezi Mungu ushirikina mwingine. Kwa hiyo wanayo makaburi wanayaabudia, wanakwenda kule wanaweka vyetezo na ubani, wanasema Fatiha makaburini. Hakuna ibada yoyote katika Uislamu inayoambatanishwa na moto. Kuna watu wanafanya katika msimu wa mazishi, msiba unapokuwepo, kinaletwa chetezo, unawekwa mkaa wenye moto unaowaka, kisha mtu anawekwa shekhe, anachukua ubani anaweka juu ya ule mkaa, juu ya kile chetezo, unatoka moshi mwingi, anasema Fatiha. Moshi unapotoka basi anapeleka dua zake hapo hapo, Allahumma ighfir lana waghfir li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na dua nyingine nzito nzito aliyekuwa anaziambatanisha na huo moto. Hakuna, haikupokelewa hivyo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqida salim haiko hivyo, imani iliyotakasika haiambatanishi na masala haya. Haya ni masala ya kimajusi wanaoabudia moto, ubadu nar, Hawa watu wanaoabudia moto ndio hufanya ibada zao sana sana kwa kutumia moto. Kwa hiyo mambo yao mengi katika kupeleka dua zao wanatumia moto. Hasa katika Uislamu hakuna asili, hakuna hata hadithi dhaifu, hakuna hadithi yeyote inayotutaka sisi tutakapofanya dua kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala tutumie ubani labda na chetezo cha moto. Hichi chetezo cha moto sana sana kinatumika katika kutengeneza harufu nzuri, yani mkaa unapowekwa ukatumika udi, al-ud, ule udi mzuri unaotumika kwa ajili ya kutoa harufu nzuri ndani ya nyumba, au mtu kujiweka katika nguo zake akawa katika harufu nzuri ambayo imependekezwa hata na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye alikuwa akipendelea sana kutumia mafuta mazuri wakati anataka kutoka, yuko nyumbani kwake na mkewe, au mkewe na yeye mtu na mumewe wako nyumbani kwao, basi ni vizuri kutumia mafuta mazuri ukiwemo udi ambao unachomwa katika chetezo hichi chenye mkaa wa moto. Lakini pale inapotumika ubani, sijui hata wamepata wapi, kwa sababu ubani wenyewe harufu yake ni mbaya. Halafu sasa wanaileta wanaiambatanisha katika kitendo cha dua. Watu wanakusanyika, wanaduara, chetezo katikati, anasoma tena Fatiha. La, ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakufanya ibada kama hii. Dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni moja kwa moja kwa Allah, akinyanyua mikono yake juu na kumuomba Allah katika shida zake bila kuweka chetezo au kitu chochote. Baadhi ya wale ambao tumejaribu kuwasahihisha na kuwasaidia kuwatoa katika fikra hizi wanadai ya kwamba kile chetezo samahani, kile chetezo ni kwa ajili ya kuleta harufu nzuri katika ile eneo ambapo wamekaa watu wengi, alafu ule moshi unakuwa unaleta harufu nzuri. Sisi tunamwambia hapana, harufu nzuri hailetwi na ubani, bali harufu nzuri inaletwa na udi. Na hata hivyo, ninyi mnaweka katikati, mnakizunguka kile chetezo, alafu mnasema na Fatiha. Hichi kitendo cha kuweka katikati ya majumuiya ya watu Waislamu na wakati wote ubani huo haujawekwa, ni kitendo cha kuambatanisha ibada ya dua, kwa sababu dua ni ibada, na moto. Ukiambatanisha hivyo tayari umeshaingiza ile amali yako, kitendo chako kile na Fatiha, ya maana yake suratul Fatiha isomwe pale, tayari umeambatanisha kitendo hiki na kwamba ni ibada, na hali ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajafundisha hivi. Kinachotakikana kama unataka ni harufu nzuri hili, kwa sababu watu ni wengi, ni kweli, na ndio maana hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwa mfano siku ya Ijumaa, kwamba mtu anapokwenda kuswali siku ya Ijumaa anapata fadhila nyingi kabisa atakapokoga josho inaletwa suna ya Ijumaa. Kwa hiyo kwa maana nini? Utakuwa umeondoa zile harufu za jasho na kunuka kwa harufu mbaya katika mwili wake mtu. Kwa hiyo utafika msikitini, kwa sababu watu ni wengi, msikiti utakuwa unanukia vizuri, hakuna harufu mbaya. Sasa basi, kama ni harufu, kuleta harufu nzuri, basi hichi chetezo kiwekwe pembeni, hata juu ya dirisha, juu ya ubao fulani, au juu ya kiti mbali, alafu uweke udi, sio ubani pale. Wakati kabla shughuli yenyewe ya dua haijaanza, kunakuwa tayari kuna harufu nzuri, fabiha wa neema. Lakini unapoliambatanisha swala hili na hivi, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuingiza ibada ya dua na kufanya ibada za moshi, kana kwamba labda ule moshi wao wana itikadi katika wenye kuabudia moto na maubani na mafusho ya namna hii, ni kwamba ule moshi unapeleka dua zao kwa Mungu huko juu, kwa hiyo atawasikiliza. Kwa hiyo katika Uislamu hakuna kitu kama hiki. Huu ni uchafu wa kishirikina, ni uchafu, ni uzushi katika dini ya Allah, na watu wenye kufanya uzushi wa namna hii wataadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kama hawajatubu na kuacha vitendo vya namna hii. Kwa hiyo katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni kufanya yale ambayo anayapenda. Kubwa kabisa ni kuto kumshirikisha, na ndio tukasema kumshirikisha maana yake ni kujalia viabudiwa vingine kinyume cha Allah. Kwa hiyo utakapokwenda kuabudia namna hii katika makaburi, utakapokuwa una mzimu fulani au vinyamkera, vibanda fulani baadhi ya makabila wanatumia kwenda kuomba dua zao au kutekeleza nadhiri, kuchinja sijui katika makaburi na vibanda kama hivi. Watu wanazuru katika makaburi, wanakwenda kuomba maiti, na wakati huo pengine wanamuomba na Allah subhanahu wa ta'ala. Maana kuna wengine wanamuomba Allah pekee, Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na vitu vingine. Watu wengine wanamuomba vitu vingine, hawamuombi Allah. Lakini waumini ahlus sunna wal jamaa, watu wenye aqida iliyosalimika, wanamuomba Allah peke yake subhanahu wa ta'ala kwa adabu na khushu'i, bila ya makelele, bila ya kupaza masauti yasiyokuwa na faida, bali wanamwekea Allah kwa unyenyekevu na kumwomba kwa khushui, na hii ndio aqida iliyosalimika. Kwa hiyo ndio maana kwa idhini ya Allah, kwa kukunjua kiasi hicho, ndio maana ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, nguzo ya kwanza katika imani. Nguzo ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa malaikatihi, yani kwa maana kuwaamini malaika wa Allah tabaraka wa taala.
Kwa hiyo tunapomwamini kwa kuamini malaika, maana yake ni kuamini hawa ni viumbe wa Allah, hawafanyi lolote isipokuwa baada ya kuamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawawezi kuja kutusaidia kwa jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawaamrisha, wala hawawezi kuja kutudhuru katika jambo ambalo Allah hajawaamrisha kuja kutudhuru. Kwa hiyo wanategemea maamrisho ya Allah, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wao hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanafanya yale walioamrishwa. Hawa viumbe wa Allah kama tunavyosoma katika mafundisho haya ya Uislamu ni viumbe vilivyoumbwa kwa nuru na ni viumbe watakasifu. Hakuna hata mmoja anayemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna hata mmoja sisi tunatakiwa kumchukia, kama baadhi ya manasara au Mayahudi walikuwa wakimchukia sana Malak Jibril alayhi salam, wanasema huyu hatumpendi, na malaika wa adhab hawampendi, na wanabagua baadhi ya malaika, wanabagua baadhi ya manabii, wamewaua baadhi ya manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wengine wamewaadhibu. Nabii Isa alayhi salam walitaka kumuua kwa sababu ya chuki zao dhidi ya akida ya mafundisho ya hawa manabii ambapo walikuja kuwafundisha Uislamu. Kwa hiyo walipotaka hata kumuua Nabii Isa alayhi salam, ndio Allah akamnusuru, akamnyanyua, akampeleka kwake, akawafananishia mtu mwingine, wakamwadhibu wakidhani labda ndio yeye Isa alayhi salam. Kwa hivyo tunakuta kwamba hawa malaika samahani, hawa malaika alayhimus salam ni viumbe wa Allah na wapo na kazi tofauti. Kuna malaika mfano Jibrilu ni malaika wa wahi, kuna malaika Mikail, malaika wa masala ya mvua, kuna Israfil, kuna malaika wanaoshughulika katika kupangilia yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka yafanyike, na kuna malaika wa mauti au khazinu nar ambaye ni malaika wa moto. Alafu kuna malaika ambaye anaitwa malakul maut. Huyu ni malaika anayeshughulika na kutoa roho za viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasatan tukiwa ni sisi binadamu. Kwa hiyo hawa malaika lazima tuwaamini, na idadi yao ni kubwa, haina idadi ambayo tumepewa sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wako kiasi fulani, lakini ukweli unasemekana ni wengi mno. Yasemekana kuna malaika wengi ambao wanaingia katika Baitul Haram, katika Al-Kaaba, wakifanya ibada katika samai ula, uwingu wa kwanza, wakifanya ibada inasemekana takriban malaika 70,000 kwa kila kipindi cha swala. Na inavyosemekana hawarudi malaika hao, bali wanaendelea kumsabihi Allah wakiwasubiria wenzao waingie katika raundi yao. Kwa hiyo hawatarudi mpaka kiyama kwa ule wingi wao 70,000 kila kipindi cha swala, wanaondoka, wanakuja 70,000 wanaondoka. Kwa hiyo wengi katika malaika wanamsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni wengi, ni wengi. Kwa hiyo wao wanamsabihi Allah, wanamtakasa, wanamkosha kabisa na zile sifa mbaya ambazo wanadamu tumekuwa tunamsifia Allah kwa maana ya kumchafua. Hapo ndipo ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tusiwe katika akida hiyo, tuwaamini malaika katika kile ambacho Allah au kupitia mtume wake Muhammad ametufundisha, kwa maana ya kwamba hawa ni viumbe wa Allah, wala hawatutarajii sisi kuwaomba wala wao kuweza kutudhuru au kutupa faida isipokuwa kwa yale ambayo Allah amewaamrisha. Tupate mapumziko kidogo, kisha tutakuja kuendelea kuangalia nguzo nyingine zilizobaki katika nguzo za imani.